Ni nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji la kila mmoja wetu atakayeongoza kila hatua ya maisha yetu dhidi ya yule mwovu Shetani. Na huu ni Mlima wa Baraka.
Karibu sana siku ya leo ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania katika kipindi cha kupendwa, kipindi cha Mlima wa Baraka. Yesu yuko hapa studioni kutuhudumia kupitia mimi mtumishi wake na mtumishi wenu daktari na mchungaji Musa Muneja. Karibu sana katika siku ya leo. Utakumbuka katika mfululizo wa vipindi hivi tumekuwa tukijifunza kwa unyenyekevu na kutetemeka jinsi Waadventista wa Sabato wanavyoamini maandiko matakatifu. Na tangu tuanze vipindi hivi so far tumejifunza juu ya msingi wa imani unaohusu neno la Mungu. Tumeona neno la Mungu halibadiliki, linasimama milele kama Mungu anavyosimama milele. Baadaye tukaangazia juu ya uungu. Uungu uko katika nafsi tatu za milele, nao haubadiliki, ni wa kweli, uko kwa ajili ya wokovu wetu, mimi na wewe ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Halafu tumeangazia pia katika vipindi vilivyopita juu ya Mungu Baba. Amepotoshwa kwamba ni Mungu mwenye hasira, mkali, mkatili, lakini Mungu Baba ana upendo ilivyo sasa na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na sasa tunaenda kuangazia juu ya Mungu Roho Mtakatifu. Oh, nampenda. Ninampenda. Sasa kabla hatujaendelea zaidi, tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mianga, Mungu wa kweli na rehema, tufundishe kupitia Roho wako Mtakatifu ambaye Yesu alimwahidi kwamba atakuja na alishakuja, na hapa studioni yuko ananiongoza na anakugusa wewe pale mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Mungu atubariki tunapoendelea na vipindi hivi vya Mlima wa Baraka. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Ndugu mtazamaji, karibu sana. Tuendelee na kuangazia juu ya Yesu, jina lipitalo majina yote, yeye aliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, shahidi mwaminifu na wa kweli, yeye ambaye jina la kijeshi anaitwa Mikaeli. Huyu ni mwisho. Lugha ya sasa hivi ni mwisho, maneno yote ni mwisho. Yeye yule anaitwa neno la Mungu, mambo yote yako hapo kwake. Ndiyo tunaanza kuangazia juu yake. Nami kwa unyenyekevu ninaomba Roho wa Yesu, yaani Roho Mtakatifu, aniongoze mimi na ninyi wafanyakazi, watazamaji pamoja na wale wote watakuwa wakisikiliza kipindi hiki. Basi katika huyu anaitwa Yesu Kristo, hakuna yeyote yule atayeweza kuokolewa pasipo yeye. Na kwake huyu mataifa yote yatapiga magoti, wanaoonekana kwa wasio watapiga magoti. Nishajianzia kujipigia magoti mapema, maana nampenda Yesu. Katika Biblia hii tunaona Yesu anaanza kuahidiwa mapema kabisa kwamba atakuja. Mwanzo 3:15. Mwanzo 3:15 nasomekaje? Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa, wewe utamponda kisigino. Muktadha wa fungu hilo ni baada Ni baada ya wazazi wetu waliokuwa wanapendwa sana na bado wanapendwa, na sisi tunapendwa na Mungu, kuharibu mambo, kumwaga maji, kuchafua hali ya hewa. Kwa hiyo Mungu akaja, Mungu akawafuata watumishi wake akiwapatia suluhisho, suluhisho la baada ya wao kuingia dhambini. Akawafuata. Tuna Mungu anayetufuata. Tatizo, mwanadamu akifuatwa na Mungu anaanza kuringa, Mungu aliwafuata wazazi wetu akauliza, Adam, Adam uko wapi? Adam naye kwa makosa kabisa asema niko hapa nimejificha. Baada ya kusema niko upande wa kwako, niko upande, ameshindwa. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya sana sana. Dhambi ilifanya Mungu aamrishe na apendekeze na kuruhusu mwanaye mpendwa kutumwa kuja duniani kupitia unabii wa Mwanzo 3:15. Hapa anaahidiwa Masihi, mbegu ya Masihi, uzao utaompanda kichwa shetani ambaye alikuwa amekuja amempagaa nyoka pale Eden. Huo ndio kulingana na wanazuoni na jinsi Waadventista wa Sabato tunavyoamini, ni unabii wa kwanza kumuhusu Masihi. Tena unabii huu unaonyesha wazi kabisa ushindi wa Masihi dhidi ya nyoka ni dhahiri. Tik. Japo yule mjinga shetani akizidiwa nguvu hataacha kukukuruka, mara anagonga kisigino, lakini yeye atapondwa kichwa. Haleluya. Yesu Bwana nampenda. Kwa hiyo alitabiriwa atazaliwa na mwanamke, na kweli Yesu hakuzaliwa na mwanaume wa kibinadamu. Haleluya. Biblia haijipingi. Amen. Kwa hiyo Yesu akaendelea hivyo, ikapita ikapita mpaka hatimaye akaja akazaliwa na Bikira Mariam. Na sote tunajua kwamba msalabani katika kifo chake ilikuwa ni nyundo ya kupigilia msumari kwenye kichwa cha shetani, na shetani naye alikukuruka akahakikisha Yesu anakufa, lakini kwa sababu Mungu hapatikani na mauti, mauti ilikosa nguvu. Siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili, Yesu alifufuka kutoka kaburini. Kwa hiyo Yesu, watu wanadhani Yesu tu ni mwana wa Mariam, bin Mariam. Ni zaidi ya hapo, alikuwepo kabla ya kuzaliwa na Mariam. Okay? Tufungue Yohana 1:29. Kuna fungu moja zuri hapo. Yohana 1:29. Yohana 1:29. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake. Huyo ni Yohana Mbatizaji. Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tazama. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Mungu akupatie macho ya kuona, umuone Yesu anayechukua dhambi ya maisha yako, dhambi ya mwanandoa mwenzako, dhambi ya mchumba wako. Anachukua dhambi ya ulimwengu, na wewe unaachwa huru ukiwa umesamehewa, tena ukiwa na amani. Na Yesu hachukui tu dhambi, anachukua shida na tabu na magonjwa ambayo tumepata kutokana na uzembe wetu au kwa bahati mbaya au kama madhara ya dhambi. Anachukua. Tazame Yesu. Yesu ndiyo mambo yote. Yesu ndiyo mambo yote. Kwa hiyo nataka tuangazie tena fungu jingine. Yesu wago watu wanamuona kama bwana mdogo sana kwa sababu eti ya unyenyekevu wake. Unyenyekevu wa Yesu haumuondolei sifa zake halali kama Mungu Mwana, haimuondolei. Isaya Isaya 6, ni Isaya 9 hiyo. Nipige Isaya 9 hiyo, fungu la 6 na 7. Isaya, hapa tunakula neno tu, hatutumii maneno ya kichwani. Isaya 9 fungu la 6 na 7 inasomekaje? Maana kwa ajili yetu sisi tunaotazama Hope Channel na mwasilishaji, mtoto amezaliwa. Guess what? Ni mtoto aliyeishi kabla ya kuwa mtoto. Tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme uko begani mwake, utakuwa begani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Hapo ndio pigia mstari. Hapo ndipo hapo shetani waga anajitahidi kuwafifisha. Yesu si tu ni mshauri wa ajabu anayekufanya uweze kuwa na mvuto wa kusikiliza kipindi kinachoendelea, ni Mungu mwenye nguvu awezaye kumshinda shetani katika maisha yako. Mungu mwenye nguvu, naye ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Very interesting. Yaani kuna yule baba anaita Mungu baba, huyo ni baba wa milele, na Yesu pia ni baba wa milele, sio baba mdogo wa milele. Wow. Okay, baba wa milele, asante Yesu, jina lako jingine hilo. Alafu mfalme wa amani, King of Peace. Ndio injili ya kumhubiri Yesu. Utakuta wahubiri leo wa injili wamejikita kuhubiri utajiri, wamejikita kuhubiri kuponya magonjwa. Fine, hiyo ni minor. Meja ni kumuinua Baba wa milele. Meja ni kumuinua Mungu wa milele, mshauri wa ajabu. Hiyo ndio meja. Hii sasa magonjwa, viutajiri ndio vinakuja kupita hapo. Jichunge na wahubiri wa jinsi hiyo kama ukoma, maana kile kinachotakiwa kuwa cha kwanza kinawekwa cha mwisho, cha mwisho kinawekwa cha kwanza. Hiyo ni tabia ya shetani ambaye ni kinyume na mwana wa Mungu anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ngoja nisome hapa mpaka ngapi? Ngoja niendelee fungu la 7. Nasema maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Haleluya. Na kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutengeneza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. O, nampenda Yesu. O, ndugu mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Mlima wa Baraka, na kupendekezea umpende Yesu, yule ambaye hana mwisho tangu sasa hata milele. Na kupendekezea umpende mfalme wa amani, maana anakupenda. Na kupendekezea umpende mshauri wa ajabu, maana anakupenda. Na kupendekezea umpende Mungu mwenye nguvu, maana anakupenda. Na kupendekezea umpende mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi yako na dhambi yangu, tupate kuokolewa milele. Yaani hii ndio injili sasa. Maana ukimpata Yesu umepata vyote. Kuna mhubiri mmoja rafiki yangu, sio ni aibu kumtaja hapa Hope Channel, aitwa Mchungaji Fadhili Rubua, anasema kwamba Chukua vyote, niachie Yesu na ungana na wewe Mchungaji Fadhili Lubua. Yaani wahubiri wa kidesign wanasema kwamba tuchukue vyote alafu Yesu ndio baadaye. Tunaanza na Yesu. Haleluya. Ukimpata Yesu umepata vyote. Lakini ukianza na vyote umekosa vyote pamoja na Yesu. Pendwa, Yesu mwenyewe alijitambulisha kwamba yeye ni nani. Kabla ya kwenda kwenye mapumziko, tunasoma katika Luka. Some katika Luka 17, 4:17 hadi 21. Inasomeka: akapewa chuo cha nabii Isaya. Sikiliza. Gombo la nabii Isaya Yesu akapewa. Yesu alikuwa na desturi ya kwenda kanisani. Kuna baadhi ya watu mnaenda kanisani kwa msimu. Wakati wa Pasaka ndio unaenda kanisani. Wakati wanasema Christmas ndio unaenda kanisani. Yesu alikuwa anajihudhurisha kwenye mikutano ya ibada. Pendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, penda kujihudhurisha katika mikutano ya ibada, utakutana na Yesu. Yesu anakupenda. Hapo Yesu alikuwa ameenda sasa kanisani kwenye sunagogi, akapewa gombo. Akapewa gombo, akasema, akatafuta mahali palipoandikwa. Fungu la 10 anasema, akasoma, Roho ya Bwana yu juu yangu. Unaona anavyomsifia Roho Mtakatifu? Yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri masikini habari njema, na amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, na kuacha huru waliosetwa, na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama unapumua katika muda, unaamini unapumua unavyonitazama katika runinga yako hiyo nzuri, mwaka huu unaoisha na unaofuata, na kutangazia uweze kuwa mwaka wako uliokubaliwa. Yesu anapoanza kudeclare maneno ya Injili, anaanza Roho ya Bwana iko juu yangu. Lakini wahubiri wengine wakianza kuhubiri wanaanza na academic credentials zao, umaarufu wao, miujiza mingapi wamefanya. Lakini Yesu alivyo mnyenyekevu anaanza kusema Roho ya Bwana i juu yangu. Je, katika chochote unachokifanya, nyumbani, ofisini, safarini, je, kwa unyenyekevu unaweza kusema Roho ya Bwana i juu yangu? Yesu akasema kuwahubiri masikini habari njema. Wahubiri feki hawahubiri habari njema, wanaanza na utajiri kwanza, badala kuhubiri habari ya wokovu, kuwatoa wa dhambi kutoka katika dhambi, wakiokolewa na Yesu Kristo. Shetani ana ujanja wa kishenzi na kijinga, lakini Yesu akikaa katika moyo wako atakuelimisha. Utaona ujanja na ujinga wa shetani, utamkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na atakuweka huru na dhambi, na baraka nyingine zitaambatana na wewe kwa ajili ya makusudi na mpango na makusudi ya kutekeleza kazi yake ya Injili. Mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Mlima wa Baraka, tunamuinua Kristo katika vipindi hivi. Kristo aliyetumwa na Mungu Baba na Roho Mtakatifu akamkubali. Usikae mbali na runinga yako, ninarudi muda mfupi. Kunywa maji, urudi muda sio mrefu. Tunaanza muda sio mrefu. Asante sana.
Ni nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji la kila mmoja wetu atakayeongoza kila hatua ya maisha yetu dhidi ya yule mwovu Shetani. Na huu ni Mlima wa Baraka.
Karibu tena mtazamaji wa Hope Channel Tanzania katika kipindi hiki chenye baraka cha Mlima wa Baraka. Kipindi hiki kinaitwa kwenu na Mchungaji Muneja. Kama nilivyodokezea katika awali, tunaendelea kumwangazia yeye aliye nuru ya ulimwengu, jua la haki, Yesu Kristo, katika vipindi hivi vya Mlima wa Baraka. Sasa hivi tunaenda kuangazia kwamba Yesu huyu aliye Baba wa milele, aliye Emmanuel, Mungu pamoja nasi, alikuja duniani kwa muda maalum. Alikuja duniani kwa kalenda maalum. Alikuja duniani kwa msimu maalum. Akafanya kazi yake kwa muda maalum. Akaenda msalabani kwa muda maalum. Akafufuka kwa muda maalum. Akapaa kwenda mbinguni kwa muda maalum. Na sasa hivi anajiandaa kuja kwa muda maalum. Wewe mtazamaji mpendwa wa Hope Channel Tanzania, mtazamaji wa kipindi hiki kizuri cha Mlima wa Baraka, je, kalenda yako iko katika mikono ya nani? Mikono ya Mungu aitwaye Yesu Kristo, au mikono yako binafsi, au mikono ya shetani? Jibu la pili na la tatu yanaishia kwenye upotevuni na uangavuni. Jibu la kwanza tu ndio utakapokuwa salama. Narudia mara ya mwisho. Kama Yesu ambaye ni neno la Mungu halidanganyi, alikuja kwa muda maalum, akazaliwa kwa muda maalum, tena kwa sehemu maalum Bethlehem, na alitabiriwa angeishi Nazareth kwa muda maalum, na alitabiriwa angeenda Yudea kule Yerusalemu na kufa kwa muda maalum, na angezikwa kwenye kaburi la matajiri kwa muda maalum, na siku ya tatu baada ya kufa, yani siku ya kwanza juma, angefufuka kwa muda maalum, na baada ya siku 40 ambazo ni maalum aliishi, baadaye akaenda mbinguni kushughulika na maombezi zaidi kwa muda maalum, na sasa hivi anajiandaa kuja kwa muda maalum. Wewe mtazamaji, ratiba ya maisha yako unamwachia nani? Watu wengi inapofika majira ya mwaka mpya, saa 6 za usiku wanachoma matairi wakisherehekea kuingia mwaka mpya. Wengine wanaenda baa wakisherehekea mwaka mpya. Wengine wanachukua wake za watu wanaenda kufanya mwaka mpya kwa matendo ya dhambi. Wanachukua waume za watu. Wengine wanaiba hela kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya, na kila aina ya disasters. Watu wa namna hiyo, nasikitika kusema nina mashaka kama wako kwenye kalenda ya Mungu. Basi tuone katika Daniel anasemaje juu ya hiyo kalenda maalum iliyomuhusisha Yesu hadi kufa na kuendelea. Katika Danieli 9 Ngoja nisome kuanzia fungu la 27, nitatoa muktadha baadaye. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Juma moja manake ni miaka 7. Kila siku kwa mwaka. Na kwa nusu juma, yani ndani ya miaka 3 na nusu, ataikomesha sadaka na dhabihu. Mpaka leo hii hakunaga sadaka na dhabihu za wanyama. Kuna baadhi ya dini za waganga wa kienyeji wanatoa dhabihu. Ninawahurumia, ninawaalika wajue Yesu kwamba alishaga kukomesha hivyo vitu. Na mahali pake patasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudia imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Katika muktadha wa mafungu haya, anaitwa Nabii Danieli, yeye aliyeitwa kwamba amependwa sana na Mungu. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hata wewe unapendwa na Mungu sana. Ni unaweza kuwa unapendwa ile ujitambui. Mimi ninamshangilia Bwana, ninatambua na ninajitambua kwamba ninapendwa. Na ndio maana nawatangazia hizi habari njema kwamba tunapendwa. Ndio maana tunapata fursa ya kusikiza kipindi hiki cha Mlima wa Baraka. Kwa hiyo Danieli alikuwa akisikitika kwa sababu nyumba ya Mungu ilikuwa imeteketezwa, vitu vikapelekwa Babeli utumwani, watu wako utumwani wanateseka. Akaingia katika maombi ya kufunga siku 21 akiwa anakula mlo mmoja. Akalia mbele za Mungu, akaungama. O Yesu, sisi tumejawa aibu ya uso, wewe una neema nyingi. Akaungama, akaungama akiwa amevaa nguo za kijivu, akaungama, akamlilia Mungu. O, natamani Mungu aibue waombaji kati ya hao wanaonitazama katika Mlima wa Baraka, waombe kwa ajili ya Tanzania, Yesu aingilie kati. Waombe kwa ajili ya East Africa, Yesu aingilie kati. Waombe kwa ajili ya dunia, vita visimame kule Ukraine na kule Palestina. Tuombe. Mungu aliyemsikia Danieli yuwaweza kutusikia. Kwa hiyo Mungu akamsikia Danieli, ndio akampatia ujumbe wa majuma 70. Na ikaambiwa kabisa majuma ya 70 yataanza kuhesabiwa wakati Yerusalemu uliokuwa umebomolewa utakapoanza kujengwa upya. Kihistoria, mji wa Yerusalemu ulianza kujengwa upya na akina Nehemia na akina Ezra mwaka AD 20, mwaka AD 57. Na ndipo majuma 70 yalivyoanza kuhesabiwa. Majuma 70, utaona kwenye skrini hapo yanarushwa. Majuma 70 maana yake ni miaka 490. Kwa hiyo hapo ndipo majuma yalipoanza kuhesabiwa. Na ukisoma mwishoni hao majuma 70 au miaka 490, kuna wiki moja ya mwisho pale ambayo ni sawasawa na miaka 7. Na ndani ya miaka 7 katikati yake dhabihu inakatizwa. Hiyo ni mwaka AD 31, Yesu anakufa msalabani. Anasema imekwisha. Yesu kwa ratiba maalum saa 3 za asubuhi aliwekwa msalabani. Tangu saa 3 asubuhi Yesu aliwekwa msalabani hadi saa 9, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Masaa 7. Guess what? 7 ni namba kamilifu ili upate kuokolewa. Masaa 7 anavuja damu. Masaa 7 analia kwa kalenda maalum tupate kupatanishwa na Mungu Baba. Saa 9 giza lilikuwa limefunika tangu saa 6 za mchana. Giza totoro. Yesu akasema imekwisha. Imekwisha.
Imekwisha. Yeye yule anayetazama kipindi hiki cha Mlima wa Baraka, imekwisha miaka 2000 iliyopita upate kuokolewa ndani ya kalenda maalum. Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mpatie Yesu kalenda ya maisha yako. Je, mume kakuvurugia kalenda? Mpatie Yesu. Je, ni mke kakuvurugia kalenda? Mpatie Yesu kalenda. Je, ni mwajiri wako kakuvurugia kalenda? Mpatie Yesu kalenda. Je, ni ugonjwa umeharibu kalenda yako? Mpatie Yesu kalenda yako. Yeye aliye Alfa na Omega atatengeneza mambo. Siende mbali, Yesu yuko tayari kukupatia kalenda katika kipindi hiki cha Mlima wa Baraka. Usiende mbali, tutarejea hivi punde baada ya wewe na mimi kunywa maji. Tuendelee na kipindi kinachofuata. Asante sana.
Ni nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji la kila mmoja wetu atakayeongoza kila hatua ya maisha yetu dhidi ya yule mwovu Shetani. Na huu ni Mlima wa Baraka.
Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, pia mtazamaji makini wa kipindi chako pendwa cha Mlima wa Baraka, karibu tunapoelekea mwishoni wa vipindi vyetu siku hii ya leo. Tunaendelea kumwangazia aliye nuru ya ulimwengu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pale katika segment iliyopita tuliona kwamba Yesu alikuja kwa kalenda maalum. Sasa huyu aliyekuja kwa kalenda maalum ni Mungu kwa 100%, mwanadamu kwa 100%. Hizo ni hesabu ambazo ni za kimbingu, ni mystery. Kwa hiyo tutazichukua tukiziamini hivyo hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tukiangalia sifa kadhaa ambazo zinamqualify, zinamdhibitisha Yesu kuwa ni Mungu kamili. Nataka kuambia kwamba adui namba moja wa Yesu ni kiumbe aliyeasi, kiumbe kilichoumbwa, Shetani. Kwa hiyo kama kuna binadamu au mfumo wa dini haumtaki Yesu na kumpatia sifa zake stahiki za uungu, kuna shida kubwa. Na mabilioni ya watu wamepigwa upofu na Mungu wa ulimwengu huu anayepita, ambaye anajua kwamba muda wake ni mfupi. Leo hii nataka kuambia tena, sileti injili mpya, ni injili ile ile inayoeleza kwamba Yesu ni Mungu 100%, Yesu ni mwanadamu 100%. Labda nianze tu na kastori kamoja kafupi ambako huwa napofundisha kozi inaitwa Christian Beliefs, imani za Wakristo wanavyoamini. Napofikia somo hili waga natoa kastori yaka. Naomba na wewe mtazamaji wangu wa Mlima wa Baraka uweze kufurahia kastori haka. Kuna mtoto mmoja, wewe tuseme anaitwa Wesaka. Wesaka alikuwa ni mtoto wa darasa la 4, kijana. Shule alikuwa anasoma ni kama kilomita kama 7 kutoka nyumbani, na kwao alikuwa anatembea kwa mguu. Miaka hiyo zamani hakuwepo na mabasi.
Kwa hiyo basi bwana, siku hiyo asubuhi Wesaka akachukua kabegi kake, kavaa soksi zake ndefu mpaka kwenye magoti na viatu vyake. Saa 12 Wesaka akaenda shule. Kumbuka nazungumza Yesu ni Mungu 100%. Wesaka anavyoenda shule, mawingu yakajikusanya, mawingu meusi around saa 12:30 hapo, pepo zikaanza kusukuma kwa nguvu, miti inalala upande huu, inalala upande huu, nyasi zinaanguka, ama majani yanaanguka. Dalili ya mvua. Wesaka ametembea nusu ya safari, akajiuliza, niende shule au nirudi nyumbani? Je, nikirudi nyumbani wazazi watanielewa? Wesaka akafanya maamuzi magumu, shule siendi, narudi nyumbani. Wesaka akageuka, akaanza kutembea kurudi nyumbani. Matone mazito yakaanza kudondoka, ta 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 ta. Mara mvua kubwa, kijana anakimbia kurudi nyumbani, kijana anakimbia kurudi nyumbani, akalowana chepe chepe, kijana anakimbia kurudi nyumbani. Magari yanampita yampi hata lifti, kijana anakimbia kurudi nyumbani, toyo zinampita. Hatima yake Wesaka akafika nyumbani, fungua mlango, akaingia ndani. Mvua inaendelea kunyesha, mvua nzito. Unajua kuna mvua nyembamba na mvua nzito, hiyo ilikuwa ni nzito. Alivyoingia nyumbani, kwa sababu ameloa chepe chepe, akaingia chumbani kwake, akabadilisha nguo, akaweka na madaftari yake pembeni, akaja sebleni, akakutana na mama yake yuko pale, na alikuwa anajiandaa kwenda kazini siku hiyo, anasubiria gari ije kumchukua kwenda kazini, akawa anasubiri. Akasema, pole mwanangu, pole mwanangu. Asante mama. Basi bwana. Wesaka kwa sababu yuko curious na nature na kinachotokea kwenye nani, akaenda akawa anasimama kwenye dirisha la kwenye nyumba yao nzuri. Mvua inanyesha. Mara Wesaka akaona kindege kimekuja kinaanza kukwaruza kwaruza kwenye yale madirisha ya aluminium, kinakwaruza kinataka kuingia ndani. Sasa Wesaka akasema, nitafanyeje jamani? Mara vikaongezeka vingine vinego 6 7 10. Kucha, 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 kucha. Vinataka viingie, vinakwaruza kwenye ile dirisha la aluminium. Havina access. Wesaka akafungua ile dirisha la aluminium chwa. Kuna grili pale ndio. Akazani vile vindege vinavyonyeshewa mvua vitaingia ndani, havikuingia. Sasa akasema, sasa nifanyeje hivi nani? Vindege viingie ndani visije vikauawa na hiyo mvua, maana sasa ishakuwa mvua ya mawe. Akafungua mlango. Akafungua mlango, akawasha na taa ya nje. Vikaja vindege karibu na mlango, haviingii ndani. Kichwa inamuumiza Wesaka, nifanye nini hivi ndege viingie ndani? Akaenda jikoni chapo, akachukua punje za mchele kwenye kiganja, akaenda akamwaga pale nje, ili vile vindege vinavyokula ule mchele ule viingie ndani ya nyumba. Ha, kamwaga ndio, vinakula haviingii ndani ya nyumba. Sasa Wesaka akasema, sasa nimebakiza approach moja, ninaenda ninaruka kule nje, nitakapokamata ni hako hako. Kwa hiyo Wesaka akakunja ile Ile kaptula yake. Akakunja ile kaptula yake, akarudi nyuma, 1 2 3. Unadhani basi alidaka? Hakudaka hata kandege kamoja. Wesaka akarudi ndani akiwa na masikitiko makubwa, maana wale ndege asiowaumba alitaka waingie ndani ya nyumba kwa effort zote. Kafungua dirisha, hawakuingia. Kawasha taa, hawakuingia. Kamwaga mchele, hawakuingia. Kajikusanya nguvu kwenda kuruka kudaka, atakaweza kudaka, akakosa. Ndipo Wesaka akakumbuka kile alichofundishwa na baba yake kwamba Yesu alifanyika kuwa mwili ili tuweze kuelewa lugha ya Mungu wa mbinguni, lugha ya upendo. Wesaka akasema ndani ya moyo wake, laiti kama ningalikuwa na mwili wa ndege hao, ningaliwaambia jama, sitaki mwingie ndani ya nyumba ili niwale, ila nataka mwingie ndani ya nyumba mkwepe hiyo mvua. Yesu alifanyika kuwa mwili aliyekuwa Mungu ili tuweze kuelewa lugha ya Mungu, tupate kupona na mvua ya mauti inayojia ulimwengu muda sio mrefu. Pamoja nami hapa nina sifa za Yesu zinazoonyesha kwamba alikuwa ni Mungu, na angeliteni sifa ya uungu tu ile bila kublend na ubinadamu, tungepotea milele. Kwa hiyo tunataka kuangazia sifa za Mungu haraka haraka ambazo zimeambatana na Yesu Kristo. Wakolosai 1:16-17 nasomeka: naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, huyo Yesu, na vitu vyote hushikamana naye. Vitu vyote hushikamana naye, vyote. Oh, naipenda sana hiyo. Shikamana na Yesu mpendwa, shikamana na Yesu mpendwa, hutajuta. Kwa hiyo Yesu huyu, vitu vyote katika creation, katika uumbaji, vinavyoonekana kwa visivyoonekana, vinashikamanishwa na Yesu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo nasema yeye yule aliyekuwa amepita katikati ya vinara taa za saba, vinara saba vya taa, alikuwa ameshika nyota katika viganja vya mkono wake. Maana yake masayari yote, manyota yote kwa matrilioni kwa matrilioni yako katika kiganja cha Yesu. Kwa nini mtazamaji wa Mlima wa Baraka usiwe katika kiganja cha mkono wa Yesu, kiganja salama, hata kama kiliangikwa msalabani, lakini ni kwa ajili yako. Kaa katika kiganja cha Yesu, utaielewa lugha ya Yesu kwamba anakupenda sana. Sifa nyingine, majina yake. Isaya 6:1-9, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Bado kuna mtu anasema eti Yesu sio Mungu. Bwana akupatie macho ya kuona. Bwana akuzibue masikio upate kusikia habari njema inayokujia kutoka katika Mlima wa Baraka wa kipindi hiki. Uungu wake unatambulishwa. Ebrania 1:8 inasema kwamba Mungu wako amekutia mafuta zaidi ya ndugu zako. Ha! El Shaddai anamtambua Yesu kwamba amemtia mafuta ya Roho Mtakatifu zaidi ya ndugu zake, zaidi ya wanasayansi wanaoshughulika na vitu wanaita artificial intelligence, ujinga tu. Siku moja nilikuwa naangalia habari moja, wanasema eti robot kuna siku moja zitatuzidi akili. Ukishaona robot zinatuzidi akili au ni mapepo. Kitu ulichokitengeneza hakiwezi kukuzidi akili, ni ujinga.
Kwa mfano useme sisi binadamu wetu tumzidi Mungu akili, ni ujinga. Ushuhuda wake binafsi. Kuna mafungu ya kutosha hapa. Yohana 5:38. 5:38. Yohana 5:38 inasomekaje? Yohana 5:38 nimeshafika hapo. 5:38 inasomeka, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi humwamini yule aliyetumwa na yeye. Yesu katika Injili ya Yohana anajieleza mimi, mimi, mimi mara 7. Anasema mimi ndiye mlango wa kondoo, mimi ndiye mchungaji mwema, mimi ndiye mzabibu wa kweli, mimi ndiye njia, kweli na huo uzima, mimi ndiye ufufuo na uzima. Neno mimi, mimi ndiye linatumika na Mungu peke yake. Ndio maana Musa alipokuwa akiongea na Mungu akasema kwamba wakiniambia, wakikuuliza nini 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 nini, akasema waambie mimi ndiye ambaye ndiye, mimi niko ambaye niko. Alafu kuna mtu anasema Yesu sio Mungu. Taifa fulani Mashariki ya Kati linataabika mpaka leo, linataabika mpaka leo, damu inamwagika mpaka leo, maana wamemkataa yeye aliye Masihi wa ulimwengu. Teknolojia haiwezi kuwaokoa, ubabe hauwezi kuwaokoa, kuwa na historia nzuri ya kwamba ni watoto wa Yehova haiwezi kuwaokoa. Ni kumkubali Yesu Kristo na kuishi katika kile anachokizungumza, ndipo watakapopona. Vinginevyo hawatakaa watulie mpaka watakapostukia mapigo 7, muda sio mrefu. Mpendwa, kama watu walio na historia na Mungu nzuri tu, uzao wa Abraham, hawakuweza kumheshimu huyo Yesu nayemtangaza katika kipindi hiki, wewe Msukuma utabakia wapi? Wewe Mjita utabakia wapi? Wewe Mngoni na Mzalamo utabakia wapi? Mpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye atakurejesha katika familia ya kifalme. Tutapokwenda katika segment ya mwisho katika siku ya leo, usiende mbali.
Ni nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji la kila mmoja wetu atakayeongoza kila hatua ya maisha yetu dhidi ya yule mwovu Shetani. Na huu ni Mlima wa Baraka.
Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaelekea sasa kwenye jioni ya kipindi chetu cha leo cha Mlima wa Baraka. Kamkao wa kung'ang'ana na Bwana tunapoelekea kukamilisha kipindi chetu cha leo. Tunaendelea kumzungumza juu ya huyu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natangazia hoja chache chache tu ambazo zimekuwa zikiibuka kutoka kwa watu wengi wengi tu. Wanasema kwamba Yesu kama ni Mungu, mbona halikufa? Kwa sababu Mungu hafi.
Sema okay fine. Alikufa lakini mauti haikuweza kumng'ang'ania. Na actually alikufa kwa ajili ya manufaa yako na mimi. Ni Mungu alichagua hilo ili kupitia kifo chake kiweze kuwa mbadala wa kwako kuokolewa. Yesu alikufa kwa kuchukua kifo chako ili wewe uchukue uhai wake. Tulipokuwa tunasoma form 1 na form 2 tukijifunza hesabu zinaitwa za simultaneous equation. Zinakwenda simultaneous, lakini kuona mfumo wa kukotoa ulikuwa unaitwa mwingine unaitwa substitution, mwingine unaitwa elimination. Unaondoa ili upate kingine. Sababu za x na y. Kwa hiyo Yesu alikuwa intended kufa, lakini sio mauti imshikilie. Na ndiyo maana kuna baadhi ya dini ambazo zimepitwa na wakati, hata kama zipo leo zimepitwa na wakati, wanaendelea kusherekea uchinjaji wa wanyama. Huko ni kupitwa kwa wakati. Kulingana na kalenda ya Danieli, dhabihu na kafara zilikomeshwa msalabani. Hata Wayahudi leo hii hawahusiki kutoa kafara. Hawahusiki. Ni vitu vilivyopitwa na wakati. Maana mwana kondoo wa Mungu alikuwa dhabihu ya halali ya moja kwa moja na wakati wote hadi milele zote na kuokolewa milele zote. Ngoja sasa nisome fungu letu la mwisho kutoka katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 26 kuanzia fungu la 59. Sasa basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakamtafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu, wapate kumuua. Wasiuone wangawa wakatokea wakasema huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kujenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno. Yaani hakuwa anajua hata anaongea na nani pale. Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, utuambie basi. Yesu hakuwa anajitambulisha tambulisha mara kwa mara. Yesu akamwambia, wewe wasema, lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu amejiwanisha na wanadamu hapa, ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu katika mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru. Mna haja gani tena ya kutafuta mashahidi? Kwa hiyo wewe unayebisha, unajua kuna watu wanabisha kwa namna mbili mbili. Kuna watu wanabisha hadharani kwamba Yesu sio Mungu. Nenda kasome historia ya Kayafa. Alimsikia Yesu mwenyewe akisema mimi ni Mungu. Na kuna watu wanabisha kisirisiri. Ubishi ni ubishi. Unatakiwa uwe mpole kwa Yesu, uungame dhambi na makosa, akuokoe. Tunapoelekea katika kufunga kipindi chetu cha leo, Yesu anakuita. Mwimbaji aliimba, Yesu kwa imani na kutumaini wewe peke yako. Kwa nini usio wimbo wako, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania? Kwa nini useme Yesu kwa imani na kutazama wewe, uniokoe? Yesu okoe ndoa yangu. Yesu okoe watoto wangu. Yesu niokoe kazini. Yesu okoe Tanzania. Yesu okoe dunia. Uniokoe na mimi, Yesu niokoe.
Mchague Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika mianzo hii ya mwaka. Mchague Yesu. Mchague Yesu aliyedhalilishwa kwa ajili yako na kwa ajili. Mchague Yesu. Yatoe maisha yako kwa Yesu. Tafuta mchungaji wa kisabato yoyote aliye karibu nawe, au unaweza ukaangalia namba ya simu pale katika runinga yako. Tupigie simu, tutakuonyesha kanisa la Wasabato leo karibu na wewe. Utaomba na mchungaji, atakuonyesha Yesu ni nani, Yesu anayeokoa. Tuombe. Yesu wa mbinguni, tunakushukuru. Wewe ulisema ukiinuliwa utawavuta wote kwako. Asante kwa kunivuta mimi kwako. Asante kwa kuvuta watazamaji wa Mlima wa Baraka kwako na wafanyakazi wa Hope Channel kwako. Tuokoe, Yesu, tuokoe. Tunaomba katika jina lako takatifu, wewe unayetupatia Roho Mtakatifu. Amen.
Ni nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji la kila mmoja wetu, atakayeongoza kila hatua ya maisha yetu dhidi ya yule mwovu Shetani. Na huu ni Mlima wa Baraka.